Mnaenda kufanya kazi kwenye sekta muhimu katika nchi yetu, sekta ya utalii. Nyinyi mnakutana na watu kutoka mataifa mbalimbali, kutoka sehemu mbalimbali. Watu wa kwanza mtakaowapokea ni nyie, ndio wataijua nchi yetu vizuri. Kwa hiyo tunaomba sana mkafanye kazi kwa kuzingatia maelekezo mliopewa wakati mnajifunza. Ninaomba kusisitiza mambo matatu kwenu. La kwanza ni nidhamu. Mtakapokuwa mnatekeleza majukumu yenu, hakikisheni mnakuwa na nidhamu. Nidhamu ya mtoto wa Kitanzania aliyelelewa katika mazingira ya Kitanzania. Mnatuelewa Watanzania nidhamu yetu ilivyo. Tunaomba mkalionyeshe hilo. Namba mbili, lazima mfanye kazi yenu kwa uadilifu na uaminifu mkubwa. Watu mtakaokutana nao, maeneo mtakayoenda, wana vifaa mbalimbali. Msiwe na tamaa. Dola mtazipata tu ukifanya kazi kwa juhudi.
Tunao wahitimu walioajiriwa katika mashirika ya kiserikali na sekta binafsi, mashirika kama ya umeme TANESCO, hifadhi zetu pendwa kama Nyerere, Serengeti, Mikumi, Tarangire na kadhalika. Lakini pia tuna vijana ambao wameajiriwa katika hotels au hoteli mbalimbali Arusha na nje ya Arusha. Kama nilivyosema hapo awali, tuna vijana kutoka Zanzibar, tuna vijana wanafanya kazi hapa hotel zetu kama Grand Melia, Heritage Camps and Lodges, Mount Meru, Sound of Nature, Fairmount, Tulia, SG, Weruweru na kadhalika. Ziko nyingi sana, hatuwezi kuzitaja ndugu mgeni rasmi kutokana na muda hauturuhusu. Chuo chetu pia kwa kuzingatia mafunzo kwa vitendo, ndugu mgeni rasmi, tumeweza kufanya ziara mbalimbali za kimasomo ndani na nje ya mkoa wa Arusha kwa lengo la kuimarisha uelewa wa wanafunzi wetu hawa.